Hi, once again, good people. I love you. I love your following there. I see you on your comment and I greet you in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Almighty living God. And today is another day. We continue and know more about word. And before we go on our topic today, I have to introduce mine for those who don't understand more about me. I will introduce mine before you through my writing somewhere here, and after we will continue. This is my part of what is in my mind and what I would like to get it. And it's like this. Thank you. Thank you. It's okay. Okay. Now that's how I am, and that's what in my mind, so that we can continue and taking more and more understanding of the Word of God through understanding salvation, and that's how it is. So share, subscribe, and like, and we preach this gospel together. Understand that when you share, we preach together, and God will continue blessing all together through His mercy. It will be sufficient to us. So once again, I'm happy to this day, and I'm happy to meet you again. Let us continue with our topic for today. Today's topic is about humility. Humility, and I'm going through Swahili. So may God help you to understand more and more. Today there is a change, just a little, but it's very beautiful and smart and good topic. And I start about humility, unyenyekevu. Neno wanasema kwa unyenyekevu wa kweli na kumcha Mungu inaleta utajiri, heshima na maisha marefu. So tuangalie katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 4. That's where we have to start our topic, and our headline is funguo hii inafungua ahadi za Mungu katika maisha yako. That's our headline. This key will fulfill God's promises in your life. That's our topic for today in humility. So I go one by one to the Word of God, where we start in the proverb. Tanzia na Methali. Methali Proverb 22:4 says, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, na nayo ni uzima. By humility and the fear of the Lord are riches and honor of and life. We continue. Tuendelee kujua neno zaidi, sababu neno la Mungu ni taa. Ndani ya Agano ya Kale na Agano Jipya, unyenyekevu ni muhimu kwa kuanzisha haki ya uhusiano na Mungu pamoja na watu. Katika Agano Jipya na Agano la Kale na Agano Jipya, Mungu anaangalia humility ama unyenyekevu katikati ya hiyo vitabu, mpangilio wa hizo vitabu. So kama hakuna unyenyekevu ndani yako, hauwezi kumwelewa Mungu. That's why I I decide to check this word humility for today's topic. Kinyume cha unyenyekevu kwa tabia ni kiburi. Kwa nini Mwenyezi Mungu apenda tunyenyekee? Kwa sababu Mungu anawapa neema wanaonyenyekea. Mungu huwapa neema wanaonyenyekea. If we look, tukiangalia katika kitabu ya James 4:10, James 4:10, James 4:10, Yakobo 4:10 anasema in the book of James 4:10, jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Humble yourself in the sight of the Lord and he will lift you up. If you humble before God by accepting Jesus Christ, your personal savior, you show God who created you, you show him like you are humble before him. So wakati umenyenyekea kumpokea Yesu Kristo, unaonyesha mbele za Mungu unyenyekevu. Kwanza, njia ya kwanza ya kuonyesha Mungu unyenyekevu ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako na kuwainua kiroho na pia kiuchumi. Unapofanya vile, Mungu anaanza kukuinua kiroho na pia kiuchumi through humbling, unaponyenyekea. Kiburi hufunga mlango wa kukua kiroho, lakini unyenyekevu hufungua mlango wa rehema na neema za Mungu. Kwa hivyo unapokosa kunyenyekea, kuna mambo muhimu sana unajifungia mbele za Mungu. Hauwezi pata neema yeyote ukiwa na kiburi. When you have boost yourself, you cannot get a reward from God. Kwa hivyo katika neema na rehema za Mungu zinapatikana kwa kunyenyekea. We continue understand more about humble. Tuendelee kuelewa unyenyekevu. Kwa wanaonyenyekea Mungu anawatuza na subira, amani, upole, tunda la Roho linakuwa au linamea kwa nafsi zao. Understand that. Underline that. Chukua hiyo nafasi na uiweke ndani yako. Kwa wanao nyenyekea Mungu anawatunza na subira, amani, upole, tunda la Roho linakuwa au linamea kwa nafsi zao au zetu. Tukiangalia katika kitabu ya Wagalatia, Galatians, the book of Galatians, Wagalatia 5:22, 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Hayo mambo yanatokana na kunyenyekea Mungu. Unaponyenyekea Mungu, unaponyenyekea unampokea Yesu Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi. Hapo ndio mwanzo wa kupata reward from God kupitia Roho Mtakatifu. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness. 23. Upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mungu anakuondolea sheria ya hii dunia inayoletwa na addiction ya mambo. So unaponyenyekea kuna mambo Mungu anakuondolea. Gentleness, self-control, against such there is no rule.
24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. And those who are Christ have crucified the flesh with its passion and desires. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kumbuka hapa tunaonyesha unyenyekevu kwa kuishi na Roho. Hauwezi kuwa na kiburi unapoishi na Roho Mtakatifu. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. 26. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. Hiyo yote inatuonyesha unyenyekevu. All this, so it shows us about humble. Kulingana na mjibu wa kibiblia, aliyoonekana mnyenyekevu kwa uso wa dunia ni Musa. Tukiangalia Numbers 12:3, as we look in the book of Numbers, in the book of Numbers 3 verse 12, Numbers 3, 12:3, sorry, Numbers 12:3, 12 verse 3 inasema, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Now the man Moses was very humble, more than all men who were on the face of the earth. Hiyo ndio sababu Musa alipata kibali mbele za Mungu, kwa sababu ya kuwa mnyenyekevu. Even you unaweza pata reward. Wewe ndiye Musa wa leo. Ukionyeshana unyenyekevu mbele za Mungu kwa kumpokea Yesu Kristo mwanzo, utaendelea sasa kupata zawadi mbele za Mungu kulingana na mapenzi yake. So today you are now the one who have get this mercy. Through accept it, you must have humbleness. Lazima uwe na unyenyekevu ndani yako, na unyenyekevu unaleta kutii. Kunyenyekea ndiyo funguo kuongezeka au kukua kiroho pamoja na mfuto wa ufalme wa Mungu. Kunyenyekea kunaleta mvuto wa Mungu pamoja na kukua kiroho. So Mungu anaendelea kutembea na wewe kwa unyenyekevu wako. Hii ndio sababu akina Daudi walipata kibali mbele za Mungu. So we read at the Matthew, that is our last point in the book of Matthew, the book of Matthew 18, 1 to 4. Matthew 18, 1 to 4. I start. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, at that time the disciple came to Jesus saying, who then is greatest in the kingdom of heaven? Verse 2. Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Then Jesus called a little child to him, set him in the midst of them. Akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. And said, assured I say to you, unless you are converted and become a little child, you will by You will by no means enter the kingdom of heaven. For basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Therefore, whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. And that is our last point. I say thank you for listening, and God bless you so much. And to humble yourself like a child is to reason about what God is teaching us through this channel about salvation and accept Jesus. And that's where you can show God humbleness. May God bless you so much. May God bless you so much. May God bless you so much. And thank you for listening. Continue and we learn more about this. Let us say thank you. Thank you, our Father. You are the Almighty. About humbleness, we learn something which you made it us to understand. Thank you because you are wonderful. Thank you for being our provider. Thank you for revelation. In the mighty name of Jesus, we pray and say thank you. Amen.